Mkulima, leo nimekuletea, nataka nikueleze kilichotokea kwenye hili shamba. Kwanza ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usielewe, lakini ngoja utaelewa kinachoendelea. Mkulima, hili shamba unaloona, nataka nikueleze kuhusu kilimo cha kuchanganya mazao aina zaidi ya moja katika eneo moja. Nataka nikueleze faida zake ni zipi, utazijua. Sasa kwa hapa kwenye hili shamba unaloliona kuna mazao ya aina nyingi yamepandwa kwenye matuta, yaani kwenye row, kila row ina aina yake ya mazao. Sasa tunasema hiki kilichofanyika kinaitwa kwa lugha nyingine wanaita intercropping, yaani kupanda mazao aina zaidi ya moja katika eneo moja kwa msimu mmoja au kwa muda mmoja au kwa wakati huo huo. Hapa kilichofanyika mkulima, nataka uone kuna kanuni kadhaa, kanuni mbalimbali ambazo zinamuongoza mkulima aweze kujua ni jinsi gani atapangilia mazao kwenye shamba lake, ambapo anataka aweke aina zaidi ya moja katika shamba lake. Kuna kanuni za kuzingatia, lazima azijue. Kanuni ya kwanza huwa tunasema lazima aangalie uhusiano wa hayo mazao yanahusianaje. Kwenye hii kesi yanatakiwa yasiwe yana aina yoyote ya competition au yasiwe yanakinzana kwa aina yoyote. Na tunasema hiki kilimo kilimo cha kulima mazao aina zaidi ya moja kwenye shamba moja au intercropping, tunasema unalima kwenye zile tunasema mistari, na hiyo mistari inakuwa mistari sambamba, kwamba kila mstari utakuwa na aina yake ya zao, mstari wa pili aina yake ya zao, hivyo kama unavyoona. Kwa mfano ukiona kuanzia hapa hapo utaona kuna sweet potato ambao ni viazi vitamu. Hapo ukiangalia unaweza ukaona kama hakuna mazao ambayo yameanza kuota, ila lakini hapa ni tuta ambayo limepandwa tayari tangawizi. Hapa tangawizi bado haijaota, ila ingekwisha ota ungeiona vizuri. Sema kwa saizi haijaanza kuonekana, bado ipo ardhini, ungeiona vizuri. Hili hapa tunasema ni maboga au anaita pumpkin ambayo yanapatikana kwenye family Cucurbitaceae. Alafu hilo tuta linalofuata ni kunde. Alafu lile linalofuata ni soya au anaita soy. Fuata ni ufuta. Ufuta huu hapa. Alafu na hayo ni maharage marefu. Sasa hiki kilichofanyika ndo namna ya kulima mazao aina ya zaidi ya moja katika eneo moja. Sasa nataka nikwambie faida za kuchanganya mazao au faida za intercropping. Faida ya kwanza tunasema unapunguza matumizi ya kemikali hizi herbicide, sumu za kuua wadudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapochanganya spishi zaidi ya moja kwenye shamba lako, pesti huwa tunasema pesti are selective, yani wale pesti sio kwamba wale wadudu wanashambulia aina zote za mimea, kwamba aina moja ya pesti inaweza ikashambulia aina yote ya mazao. Hapana, kila mdudu ana mimea yake specific ambayo anapenda kuishambulia. Kwa hiyo kwa mfano kama hapo ukiangalia kuna maharage marefu, hapa kuna ufuta, hapa kuna soya, hapa kuna kunde. Ni wazi kwamba kama kuna mdudu alikuwa anataka kuingia kwenye shamba lako, alafu huyo mdudu anashambulia sana labda ufuta, ni wazi kwamba ingekuwa ngumu huyo mdudu kuja kuvamia soya au kwenda kuvamia maharage marefu au kunde. Kwa hiyo ni wazi kwamba angeishia tu kwenye hili tuta moja, matuta mengine yasinge athirika. Faida ya pili tunasema hiki kilimo hiki kinamsaidia mkulima kupunguza riski, tunasema kupunguza riski au kupunguza madhara ambayo yanaweza kutokana na kilimo. Kwa mfano, assume hili tuta la soya likavamiwa na pesti ambaye huyo pesti ni specific kwa soya, mkulima akapata hasara kwenye soya, lakini haya matuta mengine yaliyobaki hayatoathirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule pesti ni specific kwa soya, kwa hiyo riski yake, yani tuseme hasara atakayopata ni ndogo, kwa kulikoni angelima shamba zima hii soya afa akapata hasara shamba zima. Kwa hiyo hapa inapunguza riski kwa mkulima. Faida nyingine tunasema hiki kilimo cha kuchanganya tunasema kinasaidia kwenye kuimprove kilimo hai au tunasema sustainability. Maana sasa hizi hata ukiangalia shughuli nyingi za kiuchumi wanasema Tatizo kubwa kwa saizi lililobaki ni sustainability, au tunasema kufanya vitu ambavyo ni vitakuwa endelevu, ndo tatizo linaloendelea kwa saizi. Ila sasa hiki kilimo kwa nini tunasema kina improve sustainability? Kwa sababu kinapunguza matumizi ya kemikali, ambao hizo kemikali huwa zinaweza kuaffect hata microorganism ambao wapo kwenye udongo. Pia tunasema hicho kilimo hai kitaweza kusaidia kurudisha ardhi, kurudisha rutuba katika ardhi ya shamba lako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiona hapa kuna aina nyingi za mazao, ni wazi kwamba kama hili tuta umepanda ufuta, hili tuta lina soya, siku nikija kufanya rotation au tunasema crop rotation, nitabadilisha huu ufuta, nitapanda tuta hili ili soya zitakuja huku. Kwa hiyo unaona kabisa nutrient ambazo zilikwisha chukuliwa na soya na ufuta sio sawa na nutrient ambazo soya atahitaji. Kwa hiyo ni wazi kwamba sio kwamba hii miti au tunasema huwa tunaangalia na root morphology, yani ile tunasema mizizi yake ipoje. Kuna mimea yenye mizizi mirefu inayoshuka chini sana, afu kuna mimea ambayo mizizi yake haishuki chini sana. Kwa mfano kuna lile tuta la kwanza kabisa, kama unaona kule kuna mahindi, afu huku kuna soya. Hizi soya zina fix nitrogen chini. Kama zina fix nitrogen chini, basi zinarudisha rutuba ya udongo. Ile soya, yale mahindi yenyewe yana mizizi yake haiendi chini sana. Kama haiendi chini, hii soya mizizi yake inaenda chini. Kwa hiyo ukichukua ule muhindi kwa mwaka unaokuja ukapanda hapa na soya ukapeleka kule, utakuwa umefanya rotation nzuri, maana ule muhindi utakuja utabenefit nitrogen, rutuba itakwisha rudishwa hapa, alafu ule muhindi utakuwa haukufika chini kuabsorb nutrients za chini kabisa. Kwa hiyo hii soya itaenda kubenefit kwenye lile tuta la ambalo lilikuwa na mahindi. Kwa sababu gani? Mizizi yake itashuka chini, itachukua nutrients za chini ambazo mizizi ya mahindi haikufikia. Kitu kingine naweza kusema hii inaongeza uzalishaji au inaongeza, tuseme tu uzalishaji. Kwa sababu gani? Yaani mkulima unapata faida ya kuzalisha mazao mengi kwa wakati mmoja, tofauti na kwamba ungepanda mahindi sehemu yote afu ukavuna mahindi tu, mazao mengine huna. Kwa hiyo hii inaongeza, nasema inampa mkulima aina nyingi za mazao.
Usisahau kusubscribe na kushare.